Haya tu.
Punguzeni utapeli jamani, wote tuna njaa.
Mambo vipi? Mimi naitwa Wizi wa Watu, kipande fulani cha Mbona Online TV. E bwana, tuko mtaani, tuko kwa shishi hapa. Tunatamani kujua, je, wale wenye ma BFF wenu wana asilimia ngapi za kutapeliwa? Au je, matapeli wa mitaani wao wanafanyeje fanyeje? Au matapeli wa mitandaoni huwa inakuwaje? Mambo shwari kabisa.
Poa. Shwari.
Unafanya nini hapo?
Hapa nachambua dagaa.
Noma sana. Una rafiki yako ambaye unahisi kutapeliwa ni ngumu?
Kwa hapo? Hapana.
Hebu nipe namba ya rafiki yako ambaye unahisi tutashindwa kumtapeli. E bwana, tutaka tujue sasa leo. 0.
07 37.
Anaitwa nani?
Anaitwa Mama Ima.
Mama Ima. Jina lake kabisa ulijui?
Consolata.
Consolata. Okay. E bwana, sasa ngoja tumpigie Consolata, simu yake inaita. Sikilize.
Halo,
Habari za kazi?
Salama.
Natumai naongea na Consolata.
Ndio.
Sasa unapigiwa kutoka Voda Wakala hapa.
Ndio.
Kuna mteja alikuja hapa akarusha hela kwenye simu yako. Alivyorusha hela, kwa hiyo amekurushia kama 500,000. Umeiona hiyo meseji?
Wala.
Haujaona? Lakini pia hata kama hujaona basi itakuwa haijaingia. Kwa hiyo cha kufanya, unaweza ukabonyeza nyota 150 alafu ukabonyeza 00, kuna sehemu itakuandikia tuma pesa, utamrudishia pesa zake. Ni kiasi kama cha shilingi laki.
Wewe si ni wakala? Zuia tu muamala.
Ni
Zuia muamala isije huku hiyo hela.
Tumejaribu kuzuia lakini inaonekana umeshazipokea hizo hela, kwa hiyo haiwezi kurudi.
Kazi ya wakala ni kurudisha hela iliyoenda kwa makosa. Sasa unashindwaje?
Dada, tunaomba msaidie huyu mtu alikuwa anaenda hospitali, tunaomba msaidie.
Yaani zuia, rudisha hiyo hela, pakua uirudishe hiyo 500,000. Wala mimi hata ingekuwa milioni ngapi siwezi kuchukua.
Consolata,
Mimi hapa
huyu mtu ameugua, inatakiwa kamsaidie ndugu yake, ametuma pesa kimakosa ndugu yangu. Hebu jaribu kumsaidia jamani.
Nina huruma kuliko hata Yesu Kristo. Ndio maana nimesema rudisha muamala.
Huku tumejaribu kurudisha lakini Consolata unakataa huu muamala huku.
Wakala feki eh? Naijua hiyo.
Unaijua eh? Mbona unakuwa uko serious lakini?
Kwa sababu najua kazi ya wakala anayejitambua, hela ikitumwa kimakosa inarudishwa. Sasa kama mnashindwa kurudisha hiyo kazi umeifanya bila mazoea, huijui yani kazi yako.
Yaani tatizo unajua linakuja wapi? Hela akishatumiwa mtu afu ikapita muda kidogo, pesa ile huwa inakataa kurudi mpaka mfanye mawasiliano na mtu ambaye ameipokea pesa ili aweze kuirudisha.
Ndio. Mko vizuri saa hizi. Voda wamebadilika. Haya basi ngoja nipakue nimrudishie.
Kwa hiyo unaituma sasa hivi ili aende aka
Ngoja nitume sasa hivi.
Unatuma kweli?
Sasa si umesema mmetuma hela, mwe natuma kweli, kwani vipi?
Haya tu.
Punguzeni utapeli jamani, wote tuna njaa.
Kwa unasema
Wote tuna njaa, acheni utapeli, maisha yote magumu, hapo mtaumia. Jamani, hamjaacha tu hizi tabia. Ngoja nikutapeli kituo cha polisi wewe, ndio uje ujue sheria inavyofanya.
Ah. E bwana, mpaka dakika ya mwisho. E bwana, umemsikia Consolata?
Nimemsikia.
Je, kwenye mtego amenasuka hajanasuka?
Hajanasuka.
Ungekuwa wewe ungefanyaje?
Mimi Kwa mimi kama mimi nisingetuma.
Usingetuma?
Siwezi kurudisha kwa sababu sijaona muamala.
Lakini amesema tuache utapeli.
Ndio hivyo alivyosema. Amesema uache utapeli.
Okay.
Hamna, kuna kipindi walikuwa wanafanya hapo.
Walikuwa wanajaribu. Uliwapa namba?
Niliwapa. Hamna, walikuwa wanafanya tu kipindi fulani hivi hapa. Kuna zawadi yako umeshinda.
Kweli? Kitu gani?
Utakuja uione baadaye.
Nidokezee.
Utakuja uione.